Kwa majina naitwa John Ernest Madeje na ni graduate, nimemaliza chuo miaka 3 nyuma na nimesoma degree ya Procurement and Logistics Management. So nikikumbuka wakati niko chuo, kama wanafunzi wengine ambao hawana mkopo, sikufanikiwa kupata mkopo chuo, so nikawa natafuta kitu cha kufanya, na nakumbuka shughuli yangu ya kwanza nilikuwa napiga tarumbeta kwenye maharusi huku nasoma, na kuna siku nikaja nikaelekezwa mfumo wa biashara na rafiki yangu kuhusu kampuni ya Forever. So baada ya kuelekezwa, nakumbuka sikuwa na uhakika sana juu ya safari hii ya biashara, na kwa imani yake yeye kubwa nikaamua kuanza. Na nakumbuka wakati naanza, hatua zangu zilikuwa za kawaida kweli kweli. Mwezi wangu wa kwanza kipato nilichokitengeneza ilikuwa shilingi 61,000. Mwezi wa pili ikagrow kidogo mpaka 210,000. Mwezi wa tatu ikagrow mpaka 352,000. Kwa nini nazikumbuka hizi hela? Kwa sababu ndo zilinipa hamasa na hatua zangu za kwanza za kibiashara, kwa sababu sikuwahi kufanya biashara yoyote ile kwenye maisha yangu, hata peni sijawahi kuuza. So na ukiangalia growth yangu ilikuwa ya taratibu, kwa sababu nilikuwa nafundishwa, na uzuri ukianza hii biashara kuna support system ambayo imeandaliwa kwa mtu yoyote ambaye ana experience na lakini tu uwe tayari kwa ajili ya kufundishika. So nikaifanya kwa muda wangu wa ziada, nikiingia darasani natoka naenda ule muda wa ziada saa 9 saa 10. Baada ya hapo nikamaliza chuo, nashukuru. Baada ya kutoka chuo nikaamua kuja kuishi Dar es Salaam. So nashukuru Mungu, hii ni miaka yangu miwili sasa naishi Dar es Salaam, kila kitu kupitia hii biashara. Na nikisema kwa sasa naishi maisha mabaya, kiukweli nitakuwa namkufuru Mungu. Na nikiangalia sio mimi tu, kuna baadhi ya watu wengi sana ambao pia maisha yao yamebadilika kweli kweli, ninaofanya nao biashara, wengine nimewafundisha, wengine ambao tunafanya au tumeanza watu kwa pamoja, na wengine pia ambao wametutangulia. Na kufika hapa, mimi nashukuru support ya watu wengi kweli kweli. Kwanza viongozi wote ambao wamenifundisha biashara, all managers kwenye kampuni, lakini pia ukiachana hivyo watu walionishika ma upline manager wangu Mr. Kasonta na mkewe Warda Sharif, lakini pia ukiachana hivyo timu yangu, kwa sababu ukiangalia mafanikio ni mchango wa watu wengi kweli kweli. Lakini pia mtu wa mwisho kumshukuru ni mimi mwenyewe. Kwa nini mimi? Kwa sababu I never quit. Unajua ukianza kitu chochote, watu wengi wajasiriamali wengi waga wakianza vitu vipya siku moja, I mean mara ya kwanza waga wanakata tamaa mapema kweli kweli. So Forever wamekuandalia support system nzuri kweli kweli ambayo inamsupport mtu yote. So usikate tamaa. Na lakini ukiangalia kwa sasa hivi kwa maisha sasa hivi vijana wengi huku nje hakuna ajira, hakuna shughuli za maana ambazo zinaweza kusaidia kutengeneza mkondo mzuri wa kipato. So kama uko nyumbani huna shughuli yoyote, I say usichelewe, usichelewe kweli kweli, hebu anza Forever. Wamekuandalia support system nyepesi na mtaji wa kwanza ni mdogo kweli kweli. So kaa upige kifua, sema kama John ameweza kufika level ya manager na kuachieve malengo yote au kufika kwenye lengo kubwa au kuanza kutengeneza kipato kizuri, hata wewe mwenyewe unaweza. So karibu sana.